Nini kuna nini?
Usu mtumwa na mama, umeenda pepe mama alikutuma. Si ulituma kwa ntie.
Kwani wewe ni jua ni kali.
Nikamseme mama.
Jua ni kali bwana, kama au usiende ukakusema basi acha niende.
Nikakuseme na mama. Nitamwambia mama, maana amekutuma kwa sasa mpaka bado hujalegea.
Mwambie basi nimeenda.
Na bado unanisimamia hapa, mimi naenda.
Ni mdani yani, haki ningekuwa pesa mingi ningekuandika.
Mbona hizi pesa hazitoshi hivi? Napiga mahesabu yangu alafu hazitoshi. Kuna mtu namdai vile, kuna mtu. Lazima kuna mtu namdai. Kwa sababu hapa hazitoshi hapa.
Niaje brother?
Shwari.
Uko fiti?
Uko fiti. Mbona hujaleta pesa zako basi?
Au si? Pesa za nini?
Hujatoa pesa za chama
Pesa za chama? Ah, ni kweli lakini unaona na hii Januari venye jua inaniwakia kali.
Ndio maana nilikuwa nafikiria lakini naelewa.
Si unaelewa tena. Wampelekwa shule ya kubwa wangu. Sasa ambia sasa hii jua inaniwakia mbaya sana.
Ah. Hii.
Sasa rada ni gani?
Rada ndio hivyo, nilikuwa kuna mtu nilikuwa namdai, sijui ni wewe ama ni nani?
Hakuna bana.
Ni wewe yule.
Lakini siku na ule nini ameramba pesa ya chama alafu hataki kutoa.
Ah.
Unaendaje sasa? Rada ni gani?
Ah. Rada ndio hiyo, nilikuwa niko hapa tu.
Na venye mtu wangu yani nilikuwa nimetoka hivyo hapo chini hapo. Kuna mtu fulani hivyo ametoka na besheni mwagia maji. Nini alimwagia maji?
Nisamehe brother.
Nimwagia maji.
Sikujua brother, ilikuwa bahati mbaya.
Na ingo venye nimenunua bei gani?
Ah brother, angalia.
Siku nyingine nitakuchafua wewe.
Nisamehe brother. Nini kwani?
Nini?
Brother. Sister, hakuna kitu. Twende ndani brother. Njoo tuongee brother.
Unasikia?
Angalia, haikuwa makusudi. Nisamehe brother. Sikujua kama itatokea.
Mimi mwenyewe nimetoka kuoga na nichafua tu.
Naweza hata nikakusaidia na nguo zangu kaka, nisamehe.
Mimi hizo nguo sitaki na wakati mwingine unasikia?
Sawa brother.
Nakuchafua.
Ah.
Nilikuwa nimepiga luku mtu wangu. Si unaelewa tena.
Ulikuwa umempiga luku. Ungempiga yule, ungempiga.
Lakini haina noma. Lakini hapo leo akwambia wale tena makaro angedunda leo hapo.
Ungemrarua yule.
Yaani ni vile tu Mungu amenishushia imani tu nikasema acha nimwache.
Ungemrarua vibaya yule. Ah ah.
Yaani kijana mdogo hata sijui nimpige wapi.
Ungempiga vibaya yule.
Lakini si mtani huu au sio mtu wangu.
Ni poa. Alafu tamkuta lini huyo dogo?
Ni wacha tu yani wewe tulia tu ile waishi. Lazima tu nitapitia au sio?
Sawa. Sawa, shwari basi.
Poa.
Ah, wale mambo. Niambie dadangu. Mwanamke kama akipita. Mimi sijamuona. Sasa namtuma kwanza saa zile mpaka saa hajatoka na mpaka hata ameketi kule na sijamuona mpaka saa hii. Unajua asiporudi hapa hali nyumbani na analala nje. Nikikasirika mwenyewe nijua mama alisema akija tayari akimpata kama hayuko mimi nitalaumiwa. Ah, ana mimi nipike mapema mwenyewe tayari ashaenda huko hata sijui uko wapi. Sasa sijui nitafanyaje mimi.
Ama kamtafute labda.
Mimi nikamtafute. Mimi na kitima mkweli wewe.
Uko nayo?
Mimi nikamtafute huyo mjinga asokosa akili. Mimi ni mtume tena nirudi nimfuate. Uko nirudi mtoto. Ndio yule siku akachapwa hivyo hivyo. Alitumwa. Yule anapata za mpira huko ama za karata huko na hizo pesa za mama. Nipate pesa zangu amezikula.
Hey. Hey.
Yaziregesha na kwambia. Ndio hivyo.
Sasa atalala nje leo.
Alala nje, aenda akatafute pale tena kulala. Maana mama, mimi nasikia nina sijui vipi sasa. Ah. Anakwenda na pesa zangu, wai, ndio hizo zishaenda hizo.
Manze hichi kidemu kinanisumbua hiki. Yaani akinitumia message yoyote.
Aje mtu wangu.
Yaani hujafika home yani.
Unaelewa?
Basi. Toka ile time hujafika home.
Hapo nilikuwa nimekuletea tu mzigo ule wa chama. Si ulikuwa una blame kweli yani. Hata sikuelewi.
Ah, asante.
Sasa rada ni gani?
Dada ndo hivyo, nilikuwa nimetulia tulia hapa hivi. Alafu kuna kidem chingine chanisumbua.
Hmm?
Nakitumia message alafu aki reply hivi.
Ya wapi hicho?
Chengine cha pale hivi juu.
Wewe nawe una bugi bwana.
Nabugi na nini sasa dogo wangu?
Si umpandie basi.
Ah, siwezi basi. Siwezi.
Eh, vipi wewe?
Ule budake yule.
Hmm.
Ah, budake ni mkali.
Sasa mbona hana hata macheni? Ni mkali kivipi huyo?
Ah, yule budake yule akikushika ya kurarua.
Wewe basi.
Tayari. Basi yule dogo vipi yule?
Wadogo wa jana.
Hmm.
Kwanza hiyo story yake yani nilikuwa nimeachana nayo, lakini sasa
Eh, mbona ukachana nayo vile?
wadogo simuelewi mimi brother, hii maisha ni ngumu. Yaani pia nikaambia yani kama adabu brother unapewa.
Ni ngumu. Ukweli. Maisha hayo.
Yule dogo si ni yule mwenye si ni yule ama si yule yule yule. Si unamuona lakini ngoni zile zile, tumkute yule bwana.
Tumkute lakini basi. Tumkute yule, tumkute.
Hivi nimemaliza kufanya kazi, hata nilikuwa nimeacha ndo nafua, nishamaliza kufua, nishaosha vyombo, nishapiga deki, nishafanya kila kitu, bado hajarejea.
Mimi acha niende nikamwangalie dadangu. Yeye ndo aliacha ufunguo, sijui hata ameacha wapi, alipatiwa na mamangu.
Pia uko hapo hapo.
Ha!
Makubwa hayo madogo yananafaa. Nenda kamwangalia kama hivi. Na kungoja hapa na usichelewe. Maana mjinga hata sijui kwenda fanya nini huko.
Si mkamtafute basi, mkamtafute basi.
Wewe si yule alimwambia maji.
Sawa, mimi kitu kinyusi vingine. Mimi si ile siku tuliopana msamaha kaisha.
Alisha. Nini wewe?
Ulimjibu nini huyu dogo?
Oh, sikumjibu kitu.
Kwanza cheki viatu.
Ulimjibu.
Hata bado ziko mpya yani.
Sikumjibu kitu.
Kwanza beba hizo viatu, beba hizo viatu.
Nivichukue.
Oh, jamaa hivi viatu si
Mtulia dogo, tulia. Tulia.
Kwanza anakula perfection.
Tulia dogo.
Na hiyo. Basi tena chini yao.
Sawa sawa.
Kuna pesa.
Twende chini basi. Hmm? Angalia mfuko huu. Hii ni kama imefurafura, hii ni pesa.
Angalia.
Nimetumwa.
Imetumwa.
Mtuma nini?
Hmm?
Oh, jamaa si aliishi kila ile siku.
Imetumwa. Tulia bana, tulia. Ah. Wakati mwingine jaribu kuongea ujinga sawa? Ama ni vile ulikuwa kwenu.
Sawa.
Usijibizane na watu siko wadogo.
Hizo pesa zenyewe nimetumwa na mama.
Basi.
Oh, si tulimaliza ile issue.
Pesa zipi hizo?
Astagfirullah.
Tulia.
Na utulie sawa?
Tulia.
Ah, ndio najua unajua sawa.
Eh, tulia.
Wewe.
Nini?
Kujeni. Nini mbaya?
Nini?
Dogo tulia, wewe dogo. Nini mbaya? Nini mbaya na mtoto unamuona?
Hakuna bana.
Mmefanya dogo nini mbaya?
Umenipokonya pesa na viatu.
Amkufanya pesa na viatu.
Uongo.
Ni viatu, hakuna cha pesa hapa.
Wewe, hebu mregeshe mwenye kiatu chake. Wajabe yake. Wajabe babake anangetoa pili kiatu. Amechukua nini dogo?
Na pesa 300.
Mpe pesa yake.
Mimi sina pesa.
Oh, dogo unijui kumbe.
Mimi sijachukua pesa.
Mpe pesa yake, nimekwambia mpe pesa yake. Anijua mimi ama kwa kunisikia, ushawahi kuniona? We, dogo sio una hasira sana. Ha? Unajifanya mna hasira sana dogo.
Hakuna bana.
Ulikuwa mtumwa.
Hakuna.
Sasa kazana dukani. Wewe ndio wapi huko dukani huko kwani uko dukani wewe? Wewe. Kijana, kondeni. Kondeni nyumbani huko. Kondeni nyumbani shenzi nyinyi. Najua napata tena tu mampudu mtoto nyinyi. Wewe.
Watoto wangu hawa, yaani watoto watu nawaambia waniwekee hata uji, watoto ndio wameenda kurandaranda. Huyu mama yao sijui amefundisha aje hao watoto. Hii mambo hao watoto wananisumbua akili yangu. Acha nipigie huyu Otieno. Otieno, halo, uko mzima? Nikuulize Otieno, hao watoto wangu wamefika huko kwako? Hey. Sasa wameenda wapi? Otieno, unajua nimetuma hao watoto huko nyumbani kwako na sioni kama wamefika Otieno. Ndio. Kitambo.
Kwa hivyo ina maana umewaona? Oh, wakipita huko chini kwa penye kuna kuanga na kaosh. Oh, sawa Otieno, sawa. Haina shida. Sawa, kama kuna tatizo tu mimi nitakwambia. Eh, hakuna shida. Okay, sawa. Otieno naye nikimpigia Otieno sijui Otieno. Nini? Nini mbaya? Yaani wewe, shida iko wapi vitu nimekutuma? Nimekutuma kwa duka.
Nimefika hapo nikapatana kuna vijana juzi nilimwagia maji. Sasa wamenipiga wakanichukua.
Yaani wewe, hao vijana ni vijana wa gani hawa? Hao vijana wanapenda kuchokoza watoto wangu ni vijana wa gani?
Mimi nakwambia huku tuhame.
Eh? Tuame huku.
Tuhame.
Sasa tuame vipi na
Kila siku wananibuli, hata kuna mzee wetu amekuja hapo hivyo njiani ndo akaniona akanisaidia.
kwa hivyo kuna mtu amekusaidia kwa ulikuwa eh? Na ndio watoto wa gani hao? Unaweza kunionyesha hao watoto? Eh? Watoto mbona?
Hata sijui anakaa wapi.
Hao watoto mbona wanasumbua akili yangu? Yaani kila mara kesi kesi kesi. Eh? Hii mtaa ni mtaa gani hii? Eh?
Dadi, mimi nakwambia tuhame. Mimi siwezi ya maisha.
Sasa sikiliza. Hmm? Huwezi haya maisha.
Siwezi.
Sasa sikiliza mwanangu. Wacha nikwambie. Mimi nataka tuondoke na wewe moja kwa moja mpaka penye hao watoto wako. Wewe umesema unawafahamu.
Najua hata.
Sasa kama unawajua, mimi nataka niende kwa mzee wa mtaa, nipitie kwa chief, niende kwa DO, niandike kila kitu. Hii mtaa imeharibika sana. Tangu nihamie hii mtaa mimi sina amani mtoto wangu, sina amani kabisa. Eh?
Sasa baba, mimi na wewe nani mwenye anakosa amani katika huu mtaa? Mimi kila siku nisitoke nje baba. Nisitoke nje dadi mimi.
Kutoka lazima. Lazima mwanangu, lazima uende ukatoke, uende ukahustle. Lazima uende utafute bali babako amekutuma. Mimi mwanangu siwezi mimi, sijiwezi sahi. Mwanangu mimi maisha yenye nimefikia sahi sijiwezi mwanangu. Unaona? Na ni watoto wa gani hao wanakushika? Kwa hivyo unasema kuna mzee ametoka huko akakusaidia. Hebu twende unionyeshe watoto. Twende.